Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba takribani watu 93 wameuawa au hawajulikani walipo baada ya mashambulizi ya anga ya Israel katika mji wa Beit Lahia kaskazini mwa Gaza, wizara ya afya inayosimamiwa na Hamas imesema katika shambulio ambalo Marekani imelitaja kuwa la kuogofya. Waokoaji walisema jengo la makazi la orofa 5 lilipigwa na video kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha miili iliyofunikwa kwa blanketi sakafuni. Jeshi la Israeli lilisema linafahamu ripoti kwamba raia walijeruhiwa siku ya Jumanne katika eneo la Beit Lahia. Imeongeza kuwa taarifa za tukio hilo zinaangaliwa. Vikosi vya ulinzi vya Israeli IDF vimekuwa vikifanya kazi kaskazini mwa Gaza katika muda wa wiki mbili zilizopita, hasa katika maeneo ya Jabalia, Beit Lahia na Beit Hanon. Mkurugenzi wa hospitali ya karibu ya Kamali Adwani huko Jabalia, Hussam Abu Safia, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba watoto walikuwa wakitibiwa katika hospitali hiyo ambayo inatatizika kuwatibu wagonjwa kutokana na ukosefu wa wafanyakazi na dawa. Hakuna kilichosalia katika hospitali ya Kamali Adwani isipokuwa vifaa vya huduma ya kwanza baada ya jeshi kukamata timu yetu ya matibabu na wafanyakazi, Abu Safia alisema. IDF ilivamia hospitali hiyo wiki jana ikisema ilikuwa ikitumiwa na wapiganaji wa Hamasi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, Matthew Miller, alisema Marekani imesikitishwa sana na kupoteza maisha ya raia katika tukio hilo. Hili lilikuwa tukio la kuogofya na matokeo ya kuogofya. Israeli inasema operesheni zake kaskazini mwa Gaza zimefanyika ili kuzuia Hamasi kujipanga upya na inawatuhumu kwa kujiingiza miongoni mwa raia, jambo ambalo Hamasi inakanusha. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.